Tuombe. Takatifu, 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 Baba yetu ishie juu mbinguni, tunakuja mbele zako katika ibada ya mchana huu wa leo. Ni ibada makini, ibada ya meza ya Bwana. Tunasogea mbele zako Baba, iweze kututakasa, uweze kutuponya, uweze kutusafisha. Kila mmoja atakaposhiriki meza ya Bwana katika mchana huu wa leo, neema yako yatosha Baba. Tunaamini utatutakasa na tutatoka na ushindi wa Yesu Kristo, kwani tunaomba hayo yote katika jina la Mwana Yesu Kristo, amina.
Fungu letu kiongozi katika ibada ya leo linapatikana katika kitabu kile cha Injili ya Yohana Mtakatifu sura ile ya 6 mstari wa 53 na 54. Yohana, tufungue Biblia zetu, Yohana sura ile ya 6 mstari wa 53 na 54, nami nitasoma kwa jina la Bwana. Basi Yesu akawaambia, amin, amin nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Mstari wa 54, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Bwana alibariki neno lake.
Tunakuja kwako wakati huu wa ibada tukilitukuza na kulihimidi jina lako kwa sababu wewe ni mkuu sana. Sifa na utukufu wako umejaa katika nchi na mbingu. Dunia yote inaitangaza sifa zako, kila kitu ulichokiumba Mungu. Wewe mwenyewe ulisema ni chema sana, nasi hata katika ulimwengu huu wa dhambi tunashuhudia utukufu wako katika kila jambo unalolitenda kwetu. Hivyo tunakuja kwako tukiwa na sifa hizo na shukrani nyingi kwa jinsi ulivyotutendea mema. Kila mmoja wetu hapa analo la kukutukuza kwa sababu umemtendea mema. Hata tu pumzi ya uhai ambao umetupatia e Mungu ni jambo la kukutukuza. Hata mvua ambayo unaendelea kuinyeshea nchi ni jambo la kukushukuru Mungu wetu. Sisi tu kupata nafasi kuwepo hapa ni jambo la kukutukuza na kulishukuru sana jina lako. Maana wengi walitamani nafasi kama hii. Kuna wengine wako vitandani ni wagonjwa, kuna wengine wako katika nchi ambazo zina machafuko hawapati nafasi kama hii, lakini sisi umetukirimia upendo wako wa ajabu, umetupa nafasi ya kuja kukuabudu kwa njia hii. Hivyo Baba, pokea sifa na shukurani tele kutoka mioyoni mwetu. Mchana wa leo Mungu wetu, tunakuja tukiwa na mizigo yetu ya kila aina, kama ambavyo wewe mwenyewe ulituambia ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Mungu wetu, tumekuja katika ibada ya leo, tumekuja jinsi tulivyo. Tuna mizigo ya dhambi, tuna hatia mioyoni mwetu, lakini tuna mizigo ya mahitaji mbalimbali ya maisha haya, tuna mizigo ya vipigo vya shetani kwa namna moja au nyingine, maana bado tunaishi katika ulimwengu wenye dhambi. Mungu wetu, tunakuomba pokea mizigo yetu. Hebu Mungu rahisisha mioyo yetu ili tuweze kuwa na amani ya kukusikiliza katika ibada ya leo. Pale ambako tumekuja tukiwa ni wagonjwa, katutibu kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu Mungu katugange kama ambavyo uliwaponya wengi ulipokuwa hapa duniani. Yesu, gusa pale ambako miili yetu ina shida, ili ya kwamba ibada ya leo ikawa ya utulivu. Hata wenzetu wengine ambao hawajaweza kufika lakini ni wagonjwa, tunawaleta mbele yako tukimkumbuka hata kijana wetu John Range. Msaidie e Mungu, ili ya kwamba naye katika ibada hii ukamkumbuke kijana yule, ili ya kwamba kupitia kwake ukawe ni ushuhuda ya kwamba wewe Mungu bado upo na bado unatenda kama ulivyotenda zamani. Lakini pia Mungu wetu, kijana huyu anawakilisha wengi ambao saizi wako katika maumivu mbalimbali. Hebu Mungu wasaidie, waponye huko walipo, hata ambako hatujawataja majina yao, wewe unawafahamu, maana uliwaumba. Mungu wetu, katika ibada ya leo tunakuja kwa ajili ya meza yako. Hata mtumishi wako atakapokuwa akinena neno kwa ajili ya kutuandaa kwa ajili ya meza yako, hebu tupatie amani katika mioyo yetu tunaposogea katika kushiriki meza yako, tukapate amani tele katika kushiriki na hata baada ya kushiriki tutakapoelekea majumbani. Hebu Mungu tukaone ya kwamba hakika tulikuwa nawe katika ibada ya leo. Tuna imani e Mungu utakuwa pamoja nasi, utapokea ibada yetu, ibada ya nyimbo, ibada ya sadaka, ibada ya maombi. Pokea ibada yetu katika siku ya leo sawa sawa na fadhili zako, maana tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amina. Amen.
Ni wakati wa somo la sadaka. Somo la sadaka Machi 28, 2026. Zaka ni utaratibu wa kibiblia wa kurudisha 10% ya mapato yako kama vile faida, ujira na mshahara wako katika hazina ya Mungu. Imeagizwa dhahiri katika Biblia na Mungu, lakini bado kwa kiasi fulani ni mada inayoleta ubishani kote katika Ukristo. Baadhi ya wale wanaotoa hoja kwamba zaka ilikuwa kwa ajili ya Wayahudi na kwamba hivi leo tunatakiwa kutoa vitu vyetu vyote kwa Mungu, mara nyingi wakaishia kurudisha fedha chini ya 10% kwake. Ukilinganisha na Wakristo wengine ambao ni waangalifu sana kwa mambo madogo, wanaorudisha 10% kamili ya zaka hata katika makadirio ya chini ya zawadi walizopokea, lakini wanayo shauku ndogo katika kuwajali maskini au waliotengwa au kuonesha huruma kwa wengine. Yesu mwenyewe alisema tunatakiwa kufanya vyote: kurudisha kwa uaminifu zaka na kutenda kwa haki, huruma na imani. Ni Mathayo 23 mstari wa 23. Mungu akamwambia Musa kwamba tena zaka yote ya nchi ni takatifu kwa Bwana. Ni Mambo ya Walawi 27 mstari wa 30. Tangu miaka ya majaribu, Mungu alielekeza katika Malaki 3 mstari wa 8 hadi 12. Waadventista wengi wamekuwa waumini imara katika zaka. Inawezekana umewahi kusikia familia kutoka katika ulimwengu wa biashara ambao majina yao ya ukoo sasa ni chapa maarufu: Heinz, Kraft, Wiley, Ashley na Colgate. Je, unajua kwamba wote walikuwa warudisha zaka waaminifu? Yesu anatuhimiza kurudisha zaka ya Mungu kwa uaminifu ili kwamba injili ya milele iweze kuhubiriwa mbali na kote ili kuharakisha ujio wa Yesu upesi. Hebu tujiulize swali hili muhimu leo. Je, zaka yangu inawiana na baraka zangu? Sasa tunaporudisha 10% ya mapato yetu kwa Mungu kama zaka na kutoa sadaka ya kawaida uliyoipanga ya ahadi, hebu tumwombe Mungu atufunulie ikiwa tumebakiza kitu chochote cha muhimu katika mahesabu yetu ya zaka. Kisha na tuende kufuata neno lake katika matoleo yetu. Asante kwa kutoa kwa uaminifu leo. Tuinamishe vichwa tuombe kwa ajili ya sadaka. Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Ni wakati wa matoleo na maombi yetu ni haya. Pokea sehemu ya mapato uliotupatia. Pili, tengeneza mioyo yetu iweze kukutolea kwa moyo wa kupenda bila kulazimishwa. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Basi leo ni siku ya huduma ya meza ya Bwana, na nitasoma katika maandiko matakatifu katika Wakorinto wa kwanza 11 fungu la 23 ambalo linasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kwamba Bwana Yesu usiku ule alitolewa, alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. 25. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akasema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Maana kila mnywapo mkate huu na kukimega kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila ulaye mkate huu au kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Mungu alibariki neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Basi kabla hatujatawanyika kwenda kutawadhana miguu, ningependa kutoa ufafanuzi kidogo kuhusu fungu hili la Wakorinto wa kwanza 11:23 ambalo nimelisoma. Ni kwamba meza ya Bwana sio chakula cha kawaida. Meza ya Bwana ni agano. Ametaja mambo matatu katika hayo mafungu: ni agano, ni kumbukumbu na ni uhusiano wa moja kwa moja kati ya mwanadamu na Mungu. Na meza ya Bwana ni kielelezo ambacho Yesu alikitoa wakati alikuwa karibu kutoka katika ulimwengu huu, kikiwa na maana ya kiroho zaidi, kwamba ni kukumbuka sadaka ya Yesu, ni kuunganishwa na Kristo na kufanywa upya. Kwa hiyo tunaposhiriki meza ya Bwana tunatangaza kifo cha Yesu kama ukumbusho, lakini tunapokea neema, neema ya Yesu, neema mpya, na tunauishwa imani yetu tena. Na Yesu alisema kama tulivyosikia katika lile fungu kuu, anasema usipoula mwili wa mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, huna uzima ndani yake. Kwa hiyo meza ya Bwana ina maana zaidi, inaleta uponyaji, inajenga umoja wa kanisa, inaleta uzima wa kiroho. Na maelezo mengine katika vitabu vya Mama White yamejaribu kuonyesha kwamba unapobatizwa ni mlango wa kuingia katika ushirika na Kristo, lakini meza ya Bwana ni neema yake iokoayo inayodumu hadi parapanda ya mwisho itakayokuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposafiri kwa miguu, miguu yetu inachafuka, safari ya maisha tukiyatazama katika mambo ya kiroho, na uchafu wetu wa kila siku ambao unatakiwa usafishwe wakati wa meza ya Bwana ni dhambi ambazo ndogo ndogo tulizozifanya katika kipindi cha robo nzima. Kwa hiyo tunapokuja kutawadhana miguu, tunasameheana, tunatakasa mioyo yetu na tunaweka upya maisha yetu kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati Paulo alipokuwa anatangaza na anasema katika hiyo Wakorinto wa kwanza 11:23 na kuendelea, alivyozungumza kuhusu kushiriki isivyostahili, palikuwa na desturi ya watu walikuwa wameshashindwa kutofautisha chakula cha kawaida na chakula na meza ya Bwana, vitu vilivyokuwa vimewekwa wakfu. Na ndiyo maana ukisoma mwisho wa yale mafungu, Paulo anawahimiza kwamba mtakapokuja katika huduma ya meza ya Bwana muwe tayari mmeshakula nyumbani, mmeshiba, kwa sababu ilifika mahali wakashindwa kuona maana ya utakatifu uliopo kwenye meza ya Bwana na wakfu wa kushiriki kifo cha upatanisho wa Kristo, na wakawa wanakuja kwa ajili ya ulafi. Kwa hiyo wakawaambia wakishiriki sivyo stahili ni pale walipokuwa wanashindwa kutofautisha chakula cha meza ya Bwana na chakula cha kawaida. Kwa hiyo tunatakiwa kuja tukiwa na mtazamo wa kiroho, mtazamo wa kunyenyekea, mtazamo wa kuona kile Yesu alichokiacha kama kielelezo, kwamba Ukristo sio cheo, Ukristo ni huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapojiandaa kwenda kutawadhana miguu, ibada ya huduma ya meza ya Bwana bado inaendelea, na ni huduma makini ambayo inatusogeza sana karibu na Kristo, tukija na toba, tukija na kusameheana, tukiwa wanyenyekevu, tukihuishwa tena upya imani yetu katika Kristo. Ni ombi langu kwamba wakati tunaposhiriki meza ya Bwana tumwambie Yesu mambo haya. Yesu, asante kwa ajili ya mwili wako na damu yako. Yesu, asante, nisamehe dhambi zangu. Yesu, nitakase moyo wangu. Yesu, nipe roho ya unyenyekevu.
Yesu, nifunze kuwatumikia wengine kama ulivyofanya wakati wa meza ya Bwana, na nifanye nistahili kushiriki meza yako kwa utakatifu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ya huduma ya Bwana ya meza ya Bwana inaendelea na mashemasi wamejiandaa na wamejipanga kwa taratibu vizuri. Mungu alibariki neno lake katika mchana huu wa leo. Amina.
Ewe Mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe tena katika sehemu nyingine ya kufanya ushirika pamoja na Bwana. Na tunapoanza tusimame wote na wimbo namba 190, vitabu vidogo. Wimbo namba 190, vitabu vidogo.
Kifo chako ni kwa dhambi, ziondoe zangu. Nioshe na niwe wako, nawe uwe wangu. Nioshe damuni mwako, niwe fungu langu. Nioshe si miguu tu, osha tangu nyayo, hata kichwa changu juu na ndani ya moyo. Nami nisiye udhuru, yani safi ndani, yani safi ndani, yani safi ndani. Nami nisiye udhuru, yani safi ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Nimkaribishe Mzee Chuwa atatusomea Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11 kuanzia lile fungu la 23 na 24. Katika fungu hili linaonyesha kwamba Bwana Yesu yeye ndiye mwanzilishi wa huduma hii na nini alichokifanya. Karibu.
Asante. Ni Wakorinto wa kwanza 11 fungu la 23. Nasoma: kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kwamba Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Mungu alibariki neno lake. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mfano huu ulitolewa na Yesu mwenyewe. Anasema alitoa mkate, na baada ya kutoa mkate akaumega, na baada ya hapo akawagawia wanafunzi, alafu akasema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa hiyo pamoja na yote ambayo tunaweza tukajifunza ambayo yameshazungumzwa katika ubiri, lakini mojawapo pia ni kwamba kwa kushiriki mkate huu tunatengeneza umoja wa sisi kwa sisi, maana tunawakilisha mwili wa nani? Wa Kristo. Na vipawa vyetu vinatakiwa vitumike kwa kanisa lake, maana ndio mwili mmoja maana yake hasa.
Bwana atubariki tunapokwenda kwa ajili ya ombi la mkate.
Kama ilivyo agizo lako, tunanyenyekea mbele zako Baba, tukiwa wanyonge, wadhaifu, wenye dhambi, tukiomba msamaha na utakaso wa dhambi zetu kupitia kwa damu yako Yesu Kristo. Tunaleta ombi la pekee kwa ajili ya kuubariki huu mkate ambao tunaenda kushiriki kwa kielelezo kwamba ni mwili wako ambao ulitolewa kwa ajili ya kuteseka kwa ajili ya makosa yetu. Takatifu Baba, kila mmoja atakaposhiriki mkate huu Baba, liwe agano jipya katika maisha yake na ushirika wake uzidi kuwa pamoja nawe, kwani umesema tutaitakuwa tunaitangaza mauti yako hadi utakapokuja. Hili nalo ndio tumaini lenye baraka katika maisha yetu ya kiroho. Tunaamini utazidi kuwa pamoja nasi katika programu hii ya leo, tukiamini yote katika jina la Yesu Kristo, amina.
Tutakwenda kusoma pia katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 11 na fungu lile la 25.
Maandiko yanasema, na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu. Ifanyeni hivi kila mnywapo kwa utambulisho, kwa ukumbusho wangu. Mungu abariki maneno yake.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kisa cha ukombozi kile kitabu kwenye sura ile ya 5, anazungumzia namna ambavyo tulikuwa hatuwezi kabisa. Ni mpaka pale Yesu alipoamua kuchukua hatua. Hakukuwa na namna nyingine isipokuwa Yesu mwenyewe kuamua kuja kutukomboa. Na Adamu ndiye wa kwanza kuona damu ikimwagika, maana bila damu ukombozi ulikuwa hauwezekaniki kabisa. Na damu pekee ambayo iliweza kufiti kwa ajili ya kutukomboa sisi ni damu ya Yesu Kristo peke yake. Kwa hiyo tunapofanya ukumbusho huu tutambue ya kwamba yupo mwanaume mmoja ambaye kwa kweli yeye alitundikwa pale msalabani, damu yake ikatoka kwa ajili yangu mimi na wewe tuweze kuokolewa. Tupo hapa wengi hivi, lakini kwa sababu ya huyu Yesu Kristo. Damu yake ikatusafishe zaidi na zaidi tunapokumbuka mauti yake pale Calvary. Bwana na atubariki. Tutambue ya kwamba hapa tunafanya kama ukumbusho pekee. Twende katika magoti tunapokwenda kuomba.
Tuombe. Litukuzwe sana jina lako Mungu wetu kwa kutupatia fursa hii ya pekee ya kufanya ushirika nawe, kama vile ambavyo ulitufundisha ndani ya juma hili lote. Hii ni moja ya ushuhuda na kiashiria cha kielelezo ulichotupatia cha kufanya ushirika na wewe Mungu wetu. Na baada ya kukubali kuitika kufanya ushirika huu, ulituahidi utatupatia nguvu. Kwa wale wote tuliojitoa Baba, tunaomba ahadi yako ya nguvu ya Roho Mtakatifu tunaposhiriki hapa. Uwe pamoja nasi katika jina la Yesu, amina.
Amen. Nafikiri tuwape sasa wale wanaona mkate. Basi wakati mashemasi wanapopita, ili kurahisisha pia utaratibu na huduma hii iweze kwenda vyema, mtakuwa mkisimama na kupokea mkate, na baadaye watapita wengine wakipitisha divai. Ninaomba tutasubiriana mpaka mwisho ili tujue ya kwamba kila mmoja amepata, na ndipo tutatumia wote. Kwa hiyo mashemasi watakapopita, basi tujitahidi, mkishapokea wote ndipo mkae, na hatutatumia mpaka kila mmoja tuhakikishe kwamba amepata. Na wakati huduma hii inapoendelea, huu muda huwa ni mzuri kwa ajili ya shuhuda. Na ikiwa kuna mtu ana ushuhuda, asikilize maelezo yafuatayo. Moja, Ushuhuda wake uwe ndani ya miezi mitatu. Hilo ni la kwanza. Yaani kutokea meza ya Bwana iliyopita mpaka wakati huu. Kwa hiyo kama ushuhuda wako sio wa hivyo, utatulia kwa sasa. Jambo la pili, ushuhuda wako unatakiwa uelezee kile Yesu tu alichokufanyia, na hatutahitaji historia. Hatutahitaji story, tutataka ni nini tunachojifunza kwa kile ambacho Yesu amekufanyia.
Nilikuwa naelekea sehemu, ghafla barabara ya Ubungo kuelekea barabara ya Mandela Road ikawa na foleni kubwa, na wakati huo nahitajika muda fulani, yani kwa nimebakisha kama dakika 20 niingie kwenye hilo eneo na sikutakiwa kuchelewa zaidi. Nikaona hapa nitachelewa, nichukue bodaboda. Tukakubaliana na bodaboda wangu kuanzia Tabata Sheli mpaka Temeke. Tukakubaliana bei, nikapanda bodaboda. Tulifika eneo la Buguruni tukakuta ajali ya watu watatu, kama sio watatu, wawili wakawa wamesagika pale pale. Nafikiri yule bodaboda wangu alipoteza kujiamini barabarani baada ya kuona ile tukio. Tulienda tukapita, tulikuwa tunatembea mwendo wa kasi. Alikuwa anaenda mwendo wa kasi baada ya kuona ile ajali. Mwendo wa kasi uliopitiliza. Akiwa anapita katikati ya malori, wakati huo wa saa 7 mchana, malori akiwa yamejaa huku na huku, katikati. Wakati mwingine anataka kujigonga kwenye lori la huku, wakati mwingine anataka kujigonga kwenye lori la huku, nilikuwa kama nimeshikilia roho mkononi. Tukapita Buguruni, tukaingia Tazara, tukapita Tazara, tukaingia Sokota. Wakati tumefika Sokota, wakati malori yameruhusiwa sasa kwenda, aliishiwa mafuta katikati ya barabara, katikati ya lori la huku na huku. Akabaki amechanganyikiwa, hajui afanye nini. Mimi nikabaki nimezima, sijui nifanye nini. Bahati nzuri ni Mungu, yale malori yalisimama, taa ziliwahi kuwaka zikasimama ghafla. Wakati amesimama akamwambia, mama shuka, mama shuka, shuka, shuka. Sasa nashangaa, nishuka, sikuelewa kwamba ameishiwa na mafuta. Shuka, shuka, nikashuka. Nikashangaa amebeba, anaburuza pikipiki anapita hivi. Sasa nimebaki namshangaa, huyu anaelekea wapi? Mama twende, twende. Sasa ananiharakisha, mimi nimebaki pale nimeduaa. Ikabidi nimfuate. Wakati namfuata aliendelea na safari, yani kana kwamba mimi na yeye tulikuwa hatujuani. Aliendelea na safari, aliendelea anatafuta sheli ilipo. Sasa nikabaki nawaza, huyu yuko sawa au ana matatizo au nimemuokota tu simjui. Yaani nikabaki najiuliza vitu vingi, nikamwambia twende mama, twende. Twende. Yupo kama kule, mimi nipo kama barabarani, mimi nipo kama huko, ananionyesha tu kwa ishara. Twende, nikabaki nashangaa. Sasa nikaona tumepita kwenye mataa ya Sokota, ananyooka na barabara, sheli iko hapa, yeye ananyooka na barabara. Sasa nikabaki namshangaa, mimi naelekea Temeke, yeye sasa anaenda kama anaenda Serengeti, mimi natakiwa nipite hapa na sheli hiyo hapo. Kule anaenda kufanya nini? Ikabidi tu nisimame. Wakati nimesimama nikawaza acha tu nivuke. Sasa yeye hela yake sijampa, huko anakoelekea sijui nitamfukuzia mpaka wapi, kabidi tu nivuke. Wakati nimevuka sasa, kama roho akaniambia ulikuwa unaelekea kwenye kifo. Sasa nikabaki moyo ukalipuka tena kwa mara nyingine. Nikamwambia Mungu asante. Kweli nilikuwa naelekea kwenye kifo. Lakini na yule mwenzangu naye alikuwa anaelekea kwenye kifo, au yani sikuelewa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ile siku nilikiona kifo mkononi, lakini Mungu wa neema yote kwa kweli aliniokoa. Namwambia asante.
Yehova nyingine sina, nategemea kwako. Usinitupe
Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa wema wake. Majina yangu naitwa Joseph Donald Mboje. Ni mwinjilisti katika kundi la Mbwemkuru mkoani Lindi, katika kituo ambacho kanisa la Mbezi limefungua katika kituo cha Mbwemkuru. Mnasemaje washiriki? Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Jana nilianza safari ya kuja huku na nimesafiri salama, kwa hiyo jina la Bwana litukuzwe sana. Ajali ni nyingi njiani, lakini kwa namna ya pekee Mwenyezi Mungu amenisafirisha salama mpaka kunifikisha mahali hapa, na kwa mara yangu ya pili sasa naabudu nanyi katika mahali hapa. Jina la Bwana litukuzwe sana. Mambo ambayo yanaendelea kutendeka katika kundi la Mbwemkuru ni makubwa. Washiriki wa Mbwemkuru wanawasalimia sana. Karibuni Mbwemkuru na jina la Bwana litukuzwe sana.
Yote napata kwako. Niwapo muhitaji, utanijazi vyako. Nao waangukao, wanyonge wapendo, poza waugua, uongoze vipofu.
Kama kuna ambaye hajapata divai, nione mkono. Ninajua kuna wengine ambao wanahitaji kupelekewa meza ya Bwana. Tunamfahamu shemasi wetu mkuu, tutampatia taarifa hizo na yeye ataratibu huduma hiyo. Ila hakikisha ya kwamba amekuambia kwamba anataka meza hiyo ya Bwana. Basi tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa kutusamehe dhambi zetu katika siku ya leo. Asante kwa uwepo wako katika maisha yetu. Na asante kwa kutukubali tena tuwe watoto wako katika siku ya leo. Tutakapotoka katika siku ya leo na kuendelea na ratiba nyingine, tunaomba wema wako, fadhili zako na rehema zako zisituache kamwe. Na hata baada ya siku ya leo, kabla tujafika katika meza nyingine, tunaomba ukawe baraka katika kazi zetu za mikono, ukawe baraka katika miili yetu, ukawe baraka katika kila kitu utakachotupatia tuweze kufanya, tufanye kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu umesikia na asante kwa sababu utatenda. Ni katika jina la Yesu Kristo, amina.